Aje bro, uko fiti?
Poa poa.
Mimi nadai uongeleshe mayouth hapa nje kwa street na uwaambie majina zako na uwaambie umetoka mtaa gani hapo hivyo.
Okay, mi naitwa Ben.
Ben Ben.
Nimetoka Dando hapa Phase 5. Naweza dai kuonyesha mayouth tuache tu crime. Yaani watu wakamtu boma tukaze tu tukue tunaoteza maplani uone tu yani tu life tu kule boma. Iko tu fine tu juu hakuna mtu mwenye unaumiza, ugonge mtu, udunge mtu na kisu, wapige mtu dhuluma.
Yep.
Juu watu wakuje juu tushikane, tuone tu crime tu itaisha juu ya at least watu wajitume, ndio.
Ni kweli jo bro. Eh,
Watu tuache tamaa tu na mali ya wasee, simu zenyewe tuache kumezea mate.
kweli jo.
Yako ni yako, ukijituma ndio form.
Kweli.
Si ati lazima ukuwe na doa ati nini, hapana. Watu tu wenyewe tu watu wa reform, mahali tunaelekea sahii crime sahii hailipi, si ka kitambo. Sahii crime ni ujinga tu sahii, una risk juu ya thao, juu vitu mingi sahii zimegeuka za loan. Sahii ni nini huku unasema si ya loan sahii, si gas, si simu, si nduthi, kila kitu sahii ni ya loan.
Si simu.
Kuna haja gani urisk juu ya vitu za loan?
Ni kweli.
Kuja jo tujitume dump site. Si ati mimi ni venye ati nili reform niko na kazi ya maana, hapana.
Pia unatafuta kazi.
Yaani piga tu gwanda tu saa tuplanyo tuplanyo hivi, yaani tuache tu crime, crime hailipi. Hivyo ndio naweza sema.
Jo. Jo, na unaweza taka mfanyiwe nini hapo dumping site ndio? Unaweza taka mfanyiwe kazi, mfunguliwe job kaa gani hivi hapo dumping site?
Dump site naweza dai hadi mkituletea tu mashini ya car wash, unaweza kuwa umetupiga booster design ingine juu juu tuko na base, tuko na base hapo hivyo.
Mashini ya car wash.
Ukituletea mashini tunaweza waonyesha yenyewe ni venye tuko tu wenyewe tunahitaji tu manpower tu ile msee tu atakuja tu atuonyeshe hivi. Hapo pengine tutajidirect saa.
Jo, wasee kaa kuna msee yote mwenye anaweza pata mashini ya car wash hapo hivyo. Huyu ni chairman wa dumping site hapo hivyo.
Jo.
Na anaongelelea mayouth wenye wako kwa street hapo hivyo, wengine wenye wako dumping site. Kwa hivyo hapo dumping site tukawekea car wash, wanaweza fanya kazi hapo hivyo. Kwa hivyo wanahitaji mashini na ile drum kubwa, ile tank kubwa ile ya maji hapo hivyo, tuwafungulie car wash.
Mba.
Wataweza kujituma, wanasema youth for youth. Youth asaidie youth mwenzake.
Jo.
Kweli bro? Na bora tu mavijana mbonga nao mwambie crime si fiti. Ni tujitume si wote ama ni aje?
Bado tukipata bado msee anaweza tushughulikia bado za mashughuli za ma-ID hivyo bado.
Nataka ID.
Juu hizo mashughuli tu bado tukipata msee anaweza tupiga booster hiyo pande tunaweza sikia tu.
Mko mavijana kaa wangapi?
Kwa vijana karibu tuko wengi kadhaa kadhaa karibu mbao.
Mbao. Na birth mnaweza pata birth certificate.
Okay, kule hivyo mi personally mi pango mi sina hizo baadhi saa. Yaani pale hivyo wasee wengi wana labda tu ma-ID za wazazi, unaona.
Yep. Yep.
Tukipata msee mwenye anaweza tushughulikia shughuli hivyo ma ID yetu tunaweza sikia mbaya.
Si mzae, lakini mzae ako na ID na mother.
Mzee ako na ID, mkoro ako na ID. Sasa naona tukipata hizo ma ID hizi kazi za shughuli mtaani
Kazi mtaani.
zitakuwa tu fine ndio hiyo shughuli tu yani ya nini juu bila ID shughuli mingi zinaturuka, acha nikwambie ukweli.
Jo, ni ukweli kabisa.
Shughuli mingi zinaturuka juu ya kukosa ID. Si ati
Na watu wengi wanawadharau juu mko dumping site saa
tuko dump site juu tuko gwanda hivi venye tuko.
siku zote unaona gwanda yao hapo hivyo ya dumping site. Watu wanawadharau juu wako gwanda. Lakini wanajibonga, wanadai wanaweza taka kuwekewa car wash, wanaweza taka kuchukua ma ID.
Daily.
Kwa hivyo kaa kuna msee yeyote hapo hivyo mwenye anaweza shughulikia ama youth wangu hapa hivi wapate ma ID, tunaweza sikia fiti juu sahii najua ID zinatoka free.
Juu tuko na ma ID kazi ziko.
Lakini sasa unapata ukienda hapa Kenya corruption iko. Ndio upate ile ID lazima tena uongane nini, lakini nimesikia president amedai watu wachukue ma ID na ID ni free.
Juu.
Tutajaribu kuwashughulikia bro, tuone kaa pia nyinyi mtapata, si ndio?
Tutasikia mzuri jo, shukran.
Jo, na tuzidi kuongelesha mayouth hapo nje kuambia crime si fiti ama ni aje?
Juu timu kujituma.
Tujitume, kuna kesho, kuna kesho.
Kuna kesho.
Na kesho ni nzuri kuliko jana ama kuliko leo.
Ndio, si ati bado ni kuzeeka tunazeeka, saa.
Turudi ujana.
Turudi vijana, saa.
Kweli jo. Kwa hivyo ukiwa pale kwa street, ndakam huko dumping side, nionyeshane base yenye muko, nionyeshanishe hiyo place mwenye mko nao mnadai kuweka car wash.
Si ndio? Jo.
Kama kuna mdhamini yoyote atatoka amue kuwasaidia kama youth, tutasikia fit. Juu mi kazi yangu ni kuelimisha mayouth na kuhakikisha youth hafanyi crime. Hatufurahi kuona mayouth wakiwa na dedi, si ni kweli?
Jo.
Tumepoteza mayouth wangapi hapa di?
Wengi.
Wengi. Bro, umepoteza mayouth wangapi sahi?
Wengi jo. Kwanza makisto ni wengi. Tuseme tu yenyewe mimi makisto wangu, watu wenye wamebaki nao hata sijui. Hata hawajafika watano. Wengine jo wamezoea, sasa ni mamarehemu, wengine wako inda.
Umesikia jo. Jo.
Wengine ni kusukuma na sukuma namba.
Na tuwezi furahia kuona hawa mayouth wengine hawa wadogo wakipitia life tumepitia, si ni kweli?
Siwezi dai hadi ndugu yangu apitie life yenye nimepitia mimi.
Kwa hivyo unaweza taka ukaze ndio uweze kusupport huyu bro yako na usaidie mzazi, si ndio?
Siwezi dai ndugu yangu.
Biz gani yoyote unaweza wewe kipersonal, kazi gani unaweza taka kuwekewa? Acha sasa car wash, car wash umeongelelea again.
Yeah.
Kiwewe unaweza taka uwekewe biz gani hapo hivyo uweze kujituma, usijaribu kuingilia crimes ama drugs. Unaweza taka kuwekewa job gani bro?
Okay, kazi. Yaani mi nisema kazi ya mkono yangu, sawa.
Yep.
Mi pale siwezi kuambia ati sijui nini iko sawa. Yaani mi tu bora kama kuna msee yeyote yenye anaweza ona mi nafaa mahali fulani hivi.
Akusunde hapo hivyo.
Hapo tu mi nitakuwa tu niko sawa. Mi by the way mi nafurahia kazi ya mkono yangu.
Jo.
Siwezi kuambia ati sijui nitafutiwe kazi ya dereva, sijui nini najua driving. Mi bora tu kazi yenye itapatikana na si ya kuumiza mtu na si ya dhuluma na bora unanilipa.
Enye iko tu utajituma.
Hii kazi nakupigia vizuri.
Utajituma.
Ndajituma.
Jo, jo, man nasikia jo.
Niko na kandugu kangu kadogo. Na siwezi dai apitie mahali nimepitia.
Ni kweli. Wewe ndio mbigi.
Mi ndo mbigi kwetu. Siwezi dai huyo ndugu yangu mdogo apitie life yenye nimepitia crime.
Apitie pale umepitia. Ni kweli bro.
Saa.
Hivyo jo guys, naweza taka tu mkam through. Mkam tutembelee hiyo dumping site. Na wasee wakam na mashini, mkam na tank. Na si hapo dumping site kuna wamama wenyewe wanakuwaga hapo hivyo.
Yeah.
Hawa madha unaweza tuchapia wanapitia life aje huko?
Uko life bado pande yao, ukiona ndo mama ingia kule, jua ule ni single mother. Hawezi ingia kule akiwa na bwana. Na ule akiingia kule si ati ni juu ya tumbo yake peke yake, ako na watoto. Kuna mkoro amejituma kule. Ule mkoro kwanza mpe heshima. Mimi hakuna venye unaweza kuja huyu ukae ni kama unachezea wale wamama wa kule. Ni kama unaniguza.
Ni kweli.
Ukiwa cross ni kama unaniguza.
Kwa hivyo hawa madha wanapitia.
Hao mkoro tushinda nao mimi ndio najua. Ukasikizia. Juu hakuna mama mwenye ameolewa ati anaweza kwa kukula. Na wale sana mama amevaa gwanda umdharau. Ile ndio ofisi yetu bro.
Ni kweli jo.
Juu takataka hii kwa ni kitu yenye haina maana. Hivyo hadi si ukituona pale hivyo kuna watu wengine wanaonaje hatufai.
Ni kweli.
Saa hiyo takataka yenyu ndio si tukula. Hiyo ndio tu tulipia nyumba. Hiyo takataka yako yenye unaona haiwezi nisaidia. Hiyo takataka yako ndio inanilipia nyumba, ndio inasomesha ndugu yangu mdogo. Ndio na hao mama wenye wako huko.
Jo. Tutakam huko tutembee. Last time nilikuwa huko nikapatana na madha moja. Na nikaona enyewe jo huko kuna vile wasee wanapitia.
Kamu uone kamini.
Na sasa madha tunaweza waletea vitu kaa nini hivi za kuwakinga nini?
Okay, mamukoro unajua mi personally mi wa mama. Vitu za maybe kama jiongea kivya.
Wajibanje.
John wa mama. Naona mi pande ya maboy mi najua situation ya maboy.
Jo. Unajua saa ingine ukiwa pale ndani unaona madha na anadhoro ile begi, hana gloves, hana gumboots.
Ana gloves, ana gumboot, ana overall.
Sasa unaona anaweza dungwa hadi na shindano, anaweza pata magonjwa mbaya pale through ile takataka.
Jo.
Sasa tukiomba wasee wenye wako hapo hivyo, tukiamua kutembelea dumping site tutembee na mavitu za kuwapatia.
Kwanza kitu ya kwanza naweza dai magumboot.
Yep.
Unaona? Magumboot na overall.
Hizo mkipata mtakuwa safe na gloves.
Manze tunaweza kuwa tuko sawa na magloves.
Yep, jenyewe takataka jo mingi zikuletagwa na mashindano, ziko na mapads, ziko na mapampers, yani ni uchafu mob inakuanga pale.
Si ndio chafu za wasee.
Kwa hivyo wasee mkiweza kuwaletea magloves, gumboots wanaweza kuwa fiti ama ni aje?
Ma overall hivi naona kaa gumboot yangu venye nakaa. Hiyo ndio mimi napiga nayo shughuli kule hivyo, na unaona tuko msimu wa mvua, unaona hivyo ndio tu shinda damside sisi, unaona ndio tunasafa tukikwambia magumboot ndio hizo magumboot
Wala tunaona wenyewe mnapitia si ati nini. Hizo vitu zitakam na muhope God tu mambo yote ikuwe fiti.
tunakapitia.
Wewe zidini kuongelesha mayouth vile mimi huwaongelesha, najua mambo yenyu itakuwa fiti, si ndio?
Ndio.
Bora msilose hope, nitakam dumping site soon nitakam. Nangoja tu wadhamini wangu wakikam, mambo yangu ikiwa fiti, bro siwezi wasahau, tutakuwa na nyinyi pamoja, bora pia nyinyi mniombee.
Kamini jo mtoto kwa demanga. Jo jo inshallah jo hivyo tu hivyo ndio naweza kwa saa.
Nadai kusimama MCA hiyo dando, lakini nikipata uwezo tu nishikie hiyo kiti, mambo yote itakuwa fiti ama ni aje?
Jo kwanza hivyo tu yetu
Ni youth for youth, youth asaidie youth mwenzake, si ndio? Siku zombo tu.
siku zote.
Jo tumefurahia kuwa na wewe hapo hivyo, na mambo yote itakuwa fiti. Namba yako tutaiekelea hapo hivyo. Msee yoyote mwenye anadai kuwa support through gumboots atarusha kwa hiyo namba kakitu.
Jo
Msee yoyote mwenye anataka kubuyia msee hapo gloves, msee yoyote mwenye anadai kukusponsor hapo hivyo, ata come through hapo hivyo.
jo shukran jo.
Jo utaambia nini hawa wasee ukienda tukifungaga hii shughuli?
Ndawaambia yenyewe kishuko tu na hiyo roho hiyo ya huruma juu yenyewe, kama unaweza buy gloves, kama unaweza buy gumboots, jo usimame na mtu mmoja, mwingine asimame na mtu mmoja, au mamokoro hivyo, naweza sikia tu tuko fine juu bado sina wase nyenyewe tu juu nini. Saa unaona ndio ifike mahali uingie kwa takataka bro, dhani life iko aje?
Tunajituma. Life iko hard.
Ni tough.
Zingine hadi watu wanawadharau.
Ai kuna mahali huwezi pita ukuwa gwanda, mtu anaona yani wewe you are nothing, yani you ni useless, hakuna yani mse tu unaona tu venye tu anakuangalia na ni takataka zake, si ati kuna takataka yangu hiyo mkuru ni zake.
Wengine watu wanaongea vibaya. Ni zake. Eti nini?
Yeah, lakini huyo msee venye ananiangalia anaona tu huyo msee ananibeba tu ndogo.
Ndogo ni kweli bro.
Saa na juu mimi nimeamua ku reform, acha tu ningetupa hizo takataka, nishike tu jasho yangu juu sina kazi, sina ID.
Hutaki kuguza vitu za watu. Hutaki kweli, hutaki jasho ya msee. Lakini kazi inakam.
Kazi kikam kwa takataka natoka ID saa juu naona kama ningekuwa na ID naona hizo shughuli za kazi mtaani hizo Sakaja kufagia rodi, singekuwa tena nahangaika tu kwa tako.
Sana sana umelilia ID. ID ndio mnataka sana sana. Mngekuwa ndani. Ni kweli.
Unaona, ningekuwa na hiyo ID mradi mingi haziwezi nipita.
Jo.
Kwa hizo za wasee wanaenda kufagia road sijui nini, hao watu si wanaandikwa na ID, si ndio?
Kweli.
Na magumboot.
Kweli.
Ningekuwa na hizo vitu ningekuwa nahangaika kwani kwa takataka kwani best yangu na nini.
Hawezi kuwa unahangaika.
Then mamradi zingine kaa hizo bado mamkoro wa boma hata wache kuangalia mama wa estate watu wenye wameolewa.
Kwa hivyo ni kweli huko estate ni
Gava waangalie vitu zingine, mimi venye naweza sema naona watu wenye wanapewa hizo kazi hazifai. Hao watu wenye wameolewa na mabwana sawa, mahousewife sawa, mamkoro kaa hao wenye tuko nao huko boma wenye wanashinda kwa tako, hao ndio wanafaa kupewa mradi kaa hizo sawa. Yule mwenyewe tu unaona huyo mkoro amekaa sana huko, amelelea watu wake huko sawa, hao ndio wanafaa wanatolewa huko na mradi kaa hizo sawa. Si ati maslay queen ati unaona msee anashika kifagio na kucha ze ako nazo, ashindo hii ni nini watu wanapimana hii.
ni kweli.
Yaani tuonge tu kweli, hapana, si ati tunadanganyana na nini, tuonge tu life.
Ni kweli. Uongee ukweli hapo hivyo. Hakuna kudanganyana.
Hao watu wenye tupo, watu wenye hufanya hiyo kazi, si tuwaangalie
Ni kweli, yaani watoto kuna watoto wa supu hapo hivyo estate.
wasupu maslay queen mayela
Lakini kuna gate huko dumping site kuna wasee wanapitia shida.
nao kuna watu wenye wanasafa mamukoro kuja damside uone eh?
Yep.
Ona mama mzee kazi kaa hiyo ndio ingefaa mama kaa kufagia rodi nini na si maslay queen
Ni kweli.
eh?
Sakaja jo, wacha kuangusha mavijana.
Hapa naangusha jo, mwambie tuna si ati venye tu tunaangalia watu wa damsite, tunaangalia watu wengine hatuangaliwi.
Wacha kuangusha wamadha hapo hivyo. Usiangushe wamadha vijana. Watu wa dumping site bado ni watu, ni binadamu.
Saa tumetengwa, si ni kazi Tuko kwa kaunti yetu, kuna mtu mwenye ako na shughuli yetu.
Mbona muangalie watu?
Sawa, si tumetengwa. Sawa, ma housewife au maslay queen hao ndio wanapewa ati vifagio fagie barabara. Sawa, hao ndio wanapewa ati sijui enda ni mradi zingine. My friend, acha tuongee tu kweli. Mimi personally venye mimi naona kazi zingine tupewa mama Mukuru. Mimi sijaisikia ati gari imekuja ati wa mama Mukuru ati wajiandikishe ati kuna mradi fulani watu wa Mukuru. Sijaisikia.
Ni kweli.
Eh? Pia hata tukienda naye asubuhi uone watu wenye wanafanyanga hiyo kazi.
Si nilikuwa huko jana nikichukua video, niliona movement.
I'm very sure ukiona watu wenye wanafagia road na uangalie mtu wa Mukuru, hata wewe mwenyewe utaona tu huyu hafai hapo.
Na kuna watu wanateseka hapa dumping site.
Kuna watu wenye hawafai hapo, lakini najua watu wa Mukuru walitengwa, watu wa estate ndio wako na hiyo shughuli, watu wa takataka si watu.
Ni watu.
Kuna watu wengine wanatuangalianga hivi wanaona hatufai, you are nothing.
Lakini watu wanaona nyinyi si watu.
Si hatufai.
Lakini bado si tuna appreciate na tunawapenda hivyo. Si tunajua watu wa Mukuru ni familia zetu na tunawapenda. Juu hapo kuna mabro zetu, kuna masista zetu, kuna mama zetu wako hapo hivyo.
Jo.
Na nao mambo itakuwa fiti. Pande yangu mambo yangu ikiwa fiti, lazima watu wa dumping site lazima niweke mbele. Nimekuwa pale dumping site jana na juzi, nimekuwa nikichukua stories hapo hivyo na nika understand, nikajua vitu zenye mnapitia.
Jo.
Kwa hivyo kama kuna msee yeyote hapo hivyo mwenye ako hapo nje anaweza taka kutembea dumping site, mmekaribishwa na mtu asikuje tu hivyo mkono mtupu. Mkono mtupu ilambwi.
Mmoja kuja tugumboots hivi hata kama ni pea moja.
Kuja tu na tu gumboots, gloves na tuunga hivi vitu yenye unaweza patia.
Oh, mama.
Wamama jo wasirudi hivyo. Yeah, jo, tumefurahia sana kuwa na wewe chairman. Tutakam dumping site soon. Tuchape story ya huko na tuletea madha ma gloves, gumboots na mambo yote najua itakuwa fiti, si ndio?
Iko sawa.
Guys, make sure you subscribe on this channel na ring that bell na dumping site tutaingia ndani tuchimbue hizo stories ziko dumping site na tuanze kusaidia watu wa dumping site juu ni watu kaa sisi na watu wache kuwadharau. Ukiona chokora jua chokora ni brother yako. Hakuna jua udharau ule chokora, na pia mwenyewe huwezi jua pale maisha yako itaelekea. Unaweza dharau ule chokora, kesho huyo chokora akuwe na gari. Wewe mwenyewe ulikuwa unajiona ndio tajiri, uingie hapo kwa hiyo level alikuwa.
Tena chokora ndio wanakusaidia.
Na chokora ndo anakusaidia.
Juu hakunanga takataka yake hapo, ni takataka yako.
Takataka ni yako. Bana jo.
Acha kudharau mtu.
Usidharau mtu yoyote. Jo, tumefurahia bro. God akubless na wasee wata come through. Na mtapata hizo stuff zenye mnahitaji.
Jo.
Na wasee watasikia kilio yenyu. Na ma ID bana Governor Sakaja. Ea vijana wa dumping site wapatie ma ID.
Shughulike jo.
Shughulikia vijana wa dumping site.
Hata si lazima Sakaja. Kunaweza kuwa na mtu penye kona yoyote yenye ako na hizo mashughuli ma connection.
Ama mtu yoyote. Yep. Akam through jo mpate ID.
Jo watushikanishe juu hizo vitu zitoke.
Jo ndio tuweze kuchapa kura kama mavijana.
Si ndio?
Lazima kura tuchape, tuchague kiongozi na tuweze kuchagua bila ID.
Si ndio?
Kwa hivyo kama kuna msee yoyote mwenye anaweza taka kucome through support ama vijana wa dumping site au mama wa dumping site wapate ma ID, tutafurahia sana.
Yeah. Yeah.
Na God bless. Tumefurahia sana bro kukuwa na wewe.
So,
Mungu akubariki bro. Mambo itakuwa fiti. Kila kitu tuweke tu God mbele, si ndio?
yeah, shukran jo.
Poa jo, siku zote youth for youth bana.
Siku zote. Jo.